Wakulima ndio watu wanyonge duniani, uongo kweli? Na ndio maana rais wetu anaposema wanyonge sitaki waonewe, maana yake anazungumzia nani? Wakulima. Lakini mtu aliyepewa dhamana ya kuhakikisha hao wanyonge hawadhulumiwi, wanasaidiwa, wanaendelezwa, ni mimi ndio nimepewa hiyo dhamana. Kwa hiyo ina maana wakulima wakiendelea kunyanyasika, ni mimi nitakuwa sijamsaidia rais vizuri. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuhakikisha kilimo tunaimarisha. Tunafanya nini jamani? Kwenye kilimo hapa, mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameniagiza niyafanye. La kwanza amesema nihakikishe kilimo hiki cha Tanzania kinabadilika, kinakuwa cha kibiashara. Watu walime kwa faida, sio walime kwa hasara. Mtu analima eka moja anapata magunia 4 5. Hebu toa gharama ulizotumia kununua mbegu, kununua mbolea, kupalilia, kuvuna, kusafirisha, kupigapiga, kuyaweka kwenye magunia. Unapata faida kweli hapo? Hamna faida. Kwa hiyo lazima kwanza watu wabadilishe akili. Tuanze kulima kilimo cha faida. Wataalamu wametuambia kwenye ekari moja inatakiwa upate ekari 20, magunia 25 mpaka 45. Sisi watu wanapata magunia 5 mpaka 10. Aliyejitahidi sana na 15. Uongo? Ukipata magunia 25, umepanda vizuri kwa mistari, umepanda kwa vipimo vinavyotakiwa, umetumia mbolea sawa sawa, umetumia pembejeo sahihi, ukapata magunia 25, 25 yale kwa eka moja, una uwezo wa kufanya mambo mazuri. Unatenga magunia 5 ya kununua pembejeo na kupalilia, magunia 10 ya chakula, yanayobaki 10 kwa ajili ya kufanya nini? Kutafuta sabuni, nguo na kula maisha jioni, hata angalau kuli kapile pashirabu. Hapo ndio unaonekana ni mkulima wa kweli. Tuko pamoja? Sasa mkulima ikapila atakulia, atakuzwara, atakuzuhuri, kilimo kinakuwa kama ni shida. Uongo kweli? Kwa hiyo lazima tukibadilisha kilimo.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.